Kwa majina naitwa Mwalimu Frenki Richard Kisimba, ni mwalimu wa shule ya sekondari Maweni. Kwanza nianze kwa kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Songwe. Nashukuru nimepata zawadi ya pikipiki, pikipiki mpya kabisa. Na zawadi hii nimeipata kwa sababu nimeweza kufanya vizuri katika somo langu la chemistry kwa kidato cha nne. Nimefanya vizuri vijana, nilikuwa na vijana 45, vijana wote wamefanya vizuri na tumepata GPA nzuri. Mkurugenzi akafanya jambo kwa sababu alituahidi bwana, mwaka huu kama tutafanya vizuri atatoa motisha nzuri kwa walimu ambao wamefanya vizuri. Of course si peke yangu, walimu wenzangu pia wamepata zawadi nzuri, lakini pia mimi kama kinara ambaye nimefanya vizuri zaidi ya walimu wenzangu akanipa zawadi ya pikipiki.
Mimi kwa majina naitwa Joyce Yohanes Chengula, natokea shule ya sekondari Saza, nafundisha somo la chemistry. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa zawadi niliyoipata, ambayo pia nimepata jiko la gesi, nimepata laptop na pia nimepata na cheti.
Kwa jina naitwa Mwalimu Frenki Mdoro William, mwalimu mkuu shule ya msingi Kanga. Kwa tukio la leo la kupata zawadi kwa kuwa mshindi wa kwanza kwa shule ya msingi kwa kupata matokeo mazuri ya darasa la saba, tumepata printer lakini pia na laptop.
Kwa majina naitwa Tupakise Simeoni, nimetoka Galula Sekondari. Kipekee na washukuru wadau wote wa elimu waliotuwezesha walimu kupata zawadi mbalimbali ambazo zimetufanya tufanye kazi vizuri tunapokuwa kwenye kazi zetu.
Nashukuru sana, usafiri huu utanisaidia mimi kunirahisishia safari zangu za kufika kazini, lakini pia kwa muda wangu wa ziada ambao najitoa kufika kazini kuwasaidia wanangu, vijana wangu. Kwa hiyo kwa zawadi hii kubwa ambayo nimepewa na mkurugenzi mtendaji wa wilaya hii, na nashukuru itanisaidia.
Kwetu sisi inaleta hamasa kwamba ambao hawajapata hizi zawadi mwakani waweze kufanya vizuri zaidi na wao wapate zawadi mwaka ujao.
Inakuwa motisha kwa mimi mwalimu kuweza kufanya juhudi zaidi ili niweze kufanya mazuri zaidi. Naishukuru serikali kwa kuwa ipo kwenye mchakato wa kuweza kuambia watu au kuhamasisha jamii iweze kutumia nishati safi. Basi na mkurugenzi wetu yuko kipaumbele kabisa ili kuweza kuwasaidia hata walimu sisi tuweze kutumia nishati safi. Ndio maana ametupatia hayo majiko ya gesi kuweza kuturahisishia muda wa kuweza kupika na kufanya kazi ya kufundisha watoto.
Nafikiri baada ya kupata zawadi hii itaenda kutuongezea kasi zaidi ya kufanya vizuri, kwa sababu adha tuliyokuwa tunapata kabla hatujapata printer na laptop, mitihani yetu tulikuwa tukitolea na pamoja na majaribio tulikuwa tunaagiza Mbeya, lakini kwa gharama. Lakini baada ya kupata hii nafikiri tunaenda kufanya vizuri zaidi.
Mimi naomba wadau wazidi kujitokeza zaidi katika kuhamasisha ukuaji wa elimu katika wilaya yetu, kwa sababu katika wilaya za pembezoni mara nyingi huwa kunakuwa na wanafunzi sana kutokupenda mambo ya elimu. Tukiangalia kwenye upande tuliopo, jamii zinazotawala ni za wafugaji na wachimbaji madini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema changamoto inayotukumba sana huku, watoto wa kike wanaweza kusoma lakini wanaishia njiani. Kwa hiyo tunaomba wadau wazidi kutusaidia zaidi ili watoto wetu wa kike waweze kutimiza malengo yao, kufika malengo. Anaweza akajitahidi kweli akasoma akafika mpaka kidato cha nne, lakini anaishia njiani. Matokeo yakitoka utakuta tayari ni mjamzito, anashindwa kuendelea mbele, inavunja moyo. Ndio maana nakuta watoto wa kike wanakuwa ni wachache wanaomaliza. Kwa hiyo tunaomba wadau pia wazidi kuweza kuishawishi jamii na kutoa elimu ili tuweze kujua wote kwamba elimu inafaa kabisa katika ukuaji na uendelezaji wa kizazi hiki tulichonacho sasa.
Nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Songwe kwa kuwa na mwamko mkubwa sana katika sekta ya elimu. Kwa kweli mkurugenzi amefanya jambo kubwa toka amefika, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa sekta ya elimu. Toka mwaka jana aliahidi hizi zawadi kwenye upande wa idara ya elimu kwa walimu ambao watakuwa wanafanya vizuri katika masomo yao kuanzia msingi mpaka sekondari. Na mwaka jana ili zoezi alilifanya, na of course akaahidi makubwa zaidi anakuja kwa mwaka huu, na makubwa tumeyaona. Binafsi mimi nashukuru sana kwa zawadi niliyoipata.
Namshukuru mkurugenzi Ambaye ni mdau wetu wa elimu ambaye ametusaidia katika hizi zawadi. Mungu ambariki.
Pia nampongeza mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya na timu yake yote kwa kutupatia hii zawadi ya leo. Kwa kweli hatukutegemea. Sisi kama walimu tunaahidi kufanya vizuri zaidi kutoka kwenye wastani wa 201 tuliopata mwaka jana mpaka tufikie wastani wa 200 hata 12.